Picha la embe, inawekwa picha sijui ya nanasi, alafu mle kemikali tu, hakuna tunda hata moja. Viwanda na biashara, hebu mliangalie hivi, viwanda ni feki. Mgonjwa anaenda hospitali anapewa kanywa juisi ya matunda, anaenda kunywa sumu badala ya kula matunda. Hii kitu hakiwezekani. Tukija kwenye mitaji, hii mitaji, twende kwenye uwekezaji. Nyinyi biashara ndio mnayetakiwa mtoe ushauri. Mgeni anakuja anatoa dola 500,000, eti huyo mwekezaji. Hivyo Watanzania wangapi wenye dola 500,000? Si wengi hapa. Alafu anakuja na briefcase, anaenda kuchukua ukandarasi wa barabara. Akichukua ukandarasi wa barabara hana hata mia aliyokuja naye. Serikali tena imetunga sheria inampa advance. Akimaliza kupewa advance, akichelewa kulipa anadai penalty. Alafu sheria imetungwa na Watanzania. Hii nchi ina rushwa aina gani? Hivyo watu mbona hawajitambui? Yaani mimi kama ila ngoja 2030 na mimi nitagombea. Subiri. Utakuwa makamu wa rais, sio na wasiwasi. Tutaleta sheria ya kunyonga watu. Naona hapa watu ndio watakaa vizuri. Kweli kabisa. Yaani tutatunga sheria wenyewe. Alafu mzawa akija anaomba huo ukandarasi. Hapewi. Huo ukandarasi mzawa hapewi. Na hata mia hapewi. Lakini akija mgeni unampa kabisa tena, unamuongezea tena na nini? Na pesa, yani briefcase tu. Haanzi kazi, na ukimpa unaweza kumpa bilioni 20, analimalima pale, anasema nataka ingine certificate. Na ndio maana wanatenda biashara zao kutenda bei ndogo, kwa sababu wanajua watawapiga penalty. Utakuta kuna kampuni inadai penalty tu bilioni 100, bilioni ngapi. Tuangalie, tuwe makini. Dada yangu waziri, umeanza vizuri sana, lakini na uzalendo ulionao, naibu waziri, katibu mkuu, nendeni nyinyi, mnatakiwa muende kila sehemu ya biashara. Ukija pale kwangu Gairo, mabloka wale wazawa sasa hivi wa madini wafanye kazi. Umetaja hapo madini. Kila sehemu kuna mchina. Kila ukizunguka hapa kuna kachina kako. Ukiangalia haka yenu, ukiangalia hata 80,000 ya kana. Kako kule nacho kanafanya biashara.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.